Wewe dada, njoo.
Nani mimi?
Wewe ndio njoo. Unajitafuta wakati uko peke yako.
We nenda tu nisikucheleweshe, maana nikikuchelewesha tutashindwa kukutana.
Okay. Eliza. Yule mnene mnene hivi.
Huyo huyo.
Yule namjua, yule ni mtumishi wa Mungu sana, anapenda kumtumikia sana Mungu.
Namwaza kila wakati.
Najua, ila leo nimekuona tofauti sana.
Sawa, tuachane na hayo. Kweli kataa kabisa kunielekeza unakoishi.
Wewe si ulisema nikupe namba za simu umeziandika kichwani au umesahau?
Hapana, namba hazijafutika, nakumbuka zipo.
No, oh, oh, yeah, oh, oh, yeah. Napenda penda ulivyo tu, uzuri wako naniweka miroho juu. Baby punguza pressure, mimi ni wako. Kwa penzi lako nitakesha usiku mzima tu, asubuhi kukicha unipe kiduchu. Nami sina ta pressure, wewe ni wangu tu. Fungua pazia kwa dirisha, ukihisi joto, mwili ukitaradadi, na sau mpaka mafansi, mitekoteko fulani chumbani.
Kuna kitu nataka nikuulize. Hivyo naye mchumba?
Kwa nini unaniuliza hivi Jose? Na inaonekana unapenda kusali sana.
Mwajuma, unajua Mungu ndo wa kwanza katika maisha yetu, sio wanadamu. Na sio wanadamu tu, hata viumbe vyote vinavyozunguka ulimwengu lazima vikesha vikimtukuza Mungu. Sema natamani siku moja tutoke mimi na wewe twende tukasali pamoja. Itapendeza sana.
Usijali. We nenda tu nisikucheleweshe, maana nikikuchelewesha tutashindwa kukutana.
Okay. Hakuna tatizo.
No, oh, oh, yeah, oh, oh, yeah.
Sawa, baadaye.
Napenda penda ulivyo tu, uzuri wako naniweka miroho juu.
Lea, vipi huku sasa hivi?
Vipi?
Hujafungua ofisi?
Nimefungua ila kuna mtu yuko pale.
Oh.
Yeah, mimi kuna mahali ninaenda mara moja.
Oh, ni kwenye sherehe nini? Maana wewe ninavyokujua kwenye shughuli ujambo.
Hamna bana. Naenda kwa mdogo wangu Lisa. Anafanyiwa graduation leo ya kidato cha 4.
Sawa basi kipenzi, mimi naenda hospitali mara moja.
Ah, unaenda hospitali?
Ndio.
Ah. Basi sawa.
Samahani kwa kukupotezea muda wako. Hivi unasali kanisa gani?
Mimi nasali KKT hapo ng'ambo ya barabara hapo. Sijui mwenzangu nasali wapi.
Ah, KKT hapo juu. Unamjua Eliza?
Eliza kanisani kwetu wako kama saba hivi. Sasa sijajua ni Eliza gani unayemuulizia.
Yeye ni mfupi alafu kichwani amesuka twende kilioni.
Okay. Eliza. Yule mnene mnene hivi.
Huyo huyo.
Yule namjua, yule ni mtumishi wa Mungu sana, anapenda kumtumikia sana Mungu.
Vipi mahudhurio yake kanisani? Anahudhuria mara kwa mara?
Hapana, mahudhurio yake sasa hivi ni hafifu kidogo, anahudhuriaga mara moja moja sana, sio kama zamani. Okay. Kwani ni ndugu yako?
Naomba simu yako.
Simu?
Eliza ni nani wako? Na hili neno lililosave kwenye simu yako lina maana gani?
Eliza ni rafiki yangu tu wa kawaida, na sioni hilo neno kama lina maana mbaya kwenye simu yangu.
Sasa mimi sio mtoto. Ninajitambua. Ninajua vizuri maana hili neno lililosave kwenye simu. Sasa nakupa onyo. Nikikuona na Eliza na kukata miguu.
Tumishi, simu yangu.
Wewe. We dada. Njoo.
Nani mimi?
Wewe ndio njoo. Unajitafuta wakati uko peke yako. Kwa hiyo unaniambia huyo binti hujawahi kumuona kabisa.
Sikujui. Unaniulizia sijui huyo binti umjui.
Umeshanisahau mimi siku moja tulikutana na wewe pale njiani ukiwa umesimama. Ulivaa kibegi cheusi na kichwani ulikuwa umefunga kitambaa, ulikuwa umependeza sana siku hiyo. Hujanionea kuna binti amepita hapa mfupi hivi ana Biblia mkononi.
Hata salamu kaka. Aha. Kumbe ndio wewe. Wewe ndio yule kaka ambaye husalimiagi mbabe mbabe yani. Hivi huyo dada unayemuulizia kiasi hicho, yani ana nini yani?
Yaani huyo binti ukimuona ni mfupi. Afu ukimwangalia usoni ana uso wa mjomba, mwili wa shangazi.
Ndio maana nakwambia wewe kaka unadharau. Yaani mtu ana sura mbili. Sijawahi kusikia wala kuona, ndio kwanza nakusikia wewe.
Sawa, tuachane na hayo. Kweli kataa kabisa kunielekeza unakoishi.
Wewe si ulisema nikupe namba za simu umeziandika kichwani au umesahau?
Hapana, namba hazijafutika, nakumbuka zipo. Ilikuwa ni 07 896 15 26 35.
Ah, wewe kaka kiboko. Hizo naona umeandika na maka peni hazifutiki hizo. Aya, mimi naisha zangu nataka kwenda kumpikia mume.
Kwa hiyo nielekeze au?
Namba si unazo.
Lea, wewe ni rafiki ambaye nimekuwa mteja wako kwa muda mrefu. Unajua mengi ya kwangu na mimi najua mengi ya kwako. Nifanyeje kuhusu Jose? Nimetokea kumpenda na yuko moyoni mwangu. Namuwaza kila wakati.
Najua, ila leo nimekuona tofauti sana. Haujawahi kuongeaga hivi, au kwa sababu unampenda sana Jose?
Hapana rafiki yangu. Mbona mimi nikipata shida huwa naongeaga tu.
Tena nimekumbuka.
Jana pale ofisini kuna mteja alikuwa anaongelea kuhusu Josi. Nasikia Josi ana mwanamke mwingine.
Josi ni mwanamke gani?
Ni rafiki yangu tu, pia nimesoma naye chuo.
Isitoshe mfanana na wewe haswa.
Sawa, nitafurahi sana ukiwa na jibu zuri zaidi yangu.
Unaniletea mwanamke mkubwa kuliko mimi?
Ile nilivyomfuma na mtumishi mpaka leo hajaonekana nyumbani. Nimemtafuta kila kona lakini sikumpata.
Ndio ufanye uoe sasa na wewe. Lile jumba lote kuishi peke yako sio poa ujue.
Okay, sawa. Ila kama wanateseka sana, niambie ile nikushauri shoga yangu.
Nakupa onyo. Ukirudia tena na kuvunja shingo, sio kukata miguu tena.
Sawa,
Potea.
No, oh, oh, yeah, yeah. Oh, oh, yeah. Napenda penda ulivyo tu, uzuri wako naniweka miroho juu. Baby punguza pressure, mimi ni wako. Kwa penzi lako nitakesha usiku mzima tu, asubuhi kukicha unipe kiduchu, nami sina ta pressure, wewe ni wangu tu. Fungua pazia kwa dirisha, ukihisi joto, mwili ukitaradadi na sau mpaka mafasi, midekodeko fulani chumbani, yani joto joto, pepe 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 pepe, nami nikupe pepe pepe